Wiki moja imepita toka Faiza Ally pamoja na Emmanuel MBASHA kutokea mvutano mkubwa sana ambao MBASHA yeye alikuwa ameuanzisha yeye tunasema, na hii ni baada ya kuona FAIZA ALLY anafanya baadhi ya vitu ambavyo yeye havikubali moja kwa moja. Hiyo story iliruka pia kupitia Simulizi na Sauti. Issue ilikuwa namna ambavyo FAIZA ALLY yeye mavazi yake anayavaa, na MBASHA yeye kama baba mchungaji au mwimbaji wa nyimbo za Injili, unafahamu watu wa namna hii wamekuwa wakikemea sana mambo mabaya na nini. Sasa kitu ambacho alikiona kwa FAIZA ni ile kujishusha thamani, namna ambavyo hayo mavazi amekuwa akiyavaa, na hiyo ilikuwa of course alionekana kwenye sehemu fulani za starehe, ilikuwa beach na nini, akawa anajiachia huko na nini baada ya kazi zake nyingi. Kama ambavyo unafahamu FAIZA yeye ni mtu ambaye anadili sana na masuala ya mavazi au masuala ya nguo. Sasa baada ya kuposti hizo picha akiwa Thailand kama sijakosea, na akiwa anajielezea kwamba yupo huko kwa ajili ya kupumzika na nini, MBASHA akaziona hizo picha na akamposti mpaka kwenye Instagram page yake, akawa anamuelezea namna ambavyo yeye binafsi hakubaliani na muonekano wake, hasa akiwa na watoto takriban wawili. Wanajifunza nini hawa watoto? Ni baadhi ya maswali ambayo MBASHA alikuwa ameyazungumza. Sasa baada ya mvutano ule, FAIZA tuliona pia alijibu, alimwattack sana bwana Emmanuel MBASHA akimtaja kama ni tunasema watu fulani hivi mabwabwa. Yes, kwa hiyo zile ni hasira za FAIZA ALLY baada ya kupewa madongo na Emmanuel MBASHA. Hiyo sio issue tena, bali sasa hivi ni kwamba FAIZA ALLY inaonekana ushauri wa MBASHA hajausikia hata kidogo. Hivi karibuni amepost tena picha akiwa na mavazi ya aina hiyo hiyo ambayo tunasema ni nusu utupu, na FAIZA ameposti hiyo picha akiwa amevaa nguo ya of course ya ndani, ya chini pamoja na juu, lakini maelezo yake ni kwamba yeye ana huo mwili wa kuonyesha of course hayo mavazi, lakini sio tu ana mwili huo, bali anataka kufanya biashara ya nguo za ndani hasa za wakina mama. So FAIZA amepost kupitia Instagram yake akasema, nafikiria kuwa na brand yangu ya nguo za ndani na ninahisi nina bodi ya mauzo. Unaonaje? Je, utanunua nguo yangu ya ndani? Kawa anauliza mashabiki zake pale na nini. So alafu akaweka hashtag throwback 4 years ago. Kwa hiyo hiyo picha ambayo amepost kwenye huo mtandao inaonyesha amepiga miaka 4 nyuma huko na nini. Na akaweka tena hashtag pale FAIZA na biashara zake, FAIZA's hair. Hivyo ni vitu ambavyo tutegemee kuviona anavifanya siku za usoni. Haya maelezo ambayo ameandika ni dhahiri kwamba anataka kuja na biashara ya hizo nguo za ndani, lakini namna ambavyo amewasilisha ndivyo ambavyo hata Emmanuel MBASHA leo hii akija kuona tena anaweza akashangaa kwamba vipi ule ushauri wangu nilompa hajausikia hata kidogo ama ni nini, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amekuwa modo wa kufanya of course kuwaonyesha watu kwamba bana, hii nguo ukivaa inakupendeza ama ni vipi. Na kama unavyofahamu tamaduni zetu hapa na watu wengi wamekuwa wakikemea mavazi ya aina hii. So tusubiri tuone kama bwana MBASHA atakuja tena kuzungumzia hili, lakini kwa namna ambavyo FAIZA alikuwa amereact baada ya MBASHA kuzungumza, sidhani kama anaweza tena akajitokeza kuongelea juu ya hii picha ambayo ameposti FAIZA ALLY muda mfupi tu kupitia Instagram page yake akielezea kwamba yeye ana mpango wa kufungua nguo hizo za ndani na kufanya biashara. Though FAIZA ALLY amekuwa mpambanaji sana kwenye hili, tumpe credit, anaonekana sana pale nchini China, sio mara moja, na nchini China amekuwa akifanya hizo biashara zake sana za nguo na nini. So huwa ana share mpaka hata video kwa mashabiki zake kuwaonyesha kwamba yupo huko na kwa ajili ya hiyo biashara. Kwa hiyo kuja na biashara hii nyingine sio ajabu, sema tu changamoto nafikiri ndio haya mavazi yenyewe na nini. Lakini sometimes unaweza kujiuliza inakuwaje sasa atafanyaje hiyo biashara bali bila watu kuonyesha. Lakini swali lingine ni kwamba lazima uonyeshe ukiwa umevaa wewe ama ni nini. Kuna ile midoli na nini watu wengine wanaitumia. Hiyo ni kuachie wewe msikilizaji na mtazamaji wa SNS, nini mtazamo wako kwenye hili kitu ambacho amekizungumza pia FAIZA ALLY kuhusiana na biashara zake, anazidi kupiga hatua. Unaweza kutuambia kama mwanamke namna ambavyo amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba maisha yake yanaendelea na anajiongeza kwenye sekta nyingi zaidi. Kupitia Simulizi na Sauti Instagram, dondosha comment yako. Simulizi na Sauti YouTube, like, comment, subscribe kila wakati ili kupata taarifa nyingine nyingi ambazo zinaendelea kutokea duniani kila wakati.